J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Wakati mwingine tena, karibu hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pamoja na TikTok kama JR Mtita TV, kwenye Facebook ni JNR Mtita TV. Pia nenda ka subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Big issue sasa hivi ni kuelekea kwenye mechi za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Tukiona ligi ilikuwa kama imelala baada ya Young Africans tayari kuwa bingwa, ikiwa michezo kadhaa imebaki tayari ameshatangazwa kuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-2023, lakini mwamko umerudi tena baada ya lile taji la mfungaji bora kuwaniwa vilivyo kutokana na Fiston Mayele ambaye ameandika rekodi ya mabao 16 na kuifikia rekodi yake ya msimu uliopita kupata mshindani mwingine ambaye hakutegemewa labda kama atakuja kumsumbua Fiston Kalala Mayele au kuitaka kwa nguvu nafasi ya ufungaji bora ambaye ni Saido kutokea Simba Sports Club. Juzi kwenye mechi Saido alichangia kupata mabao 6, katika mabao 6 mabao 5 alifunga yeye, ambapo kabla ya mechi hiyo kuchezwa alikuwa na mabao 10. Mpaka sasa ana mabao 15 akizidiwa bao moja tu na Fiston Kalala Mayele ambaye ana mabao 16. Hivyo imetengeneza vita kubwa ya ushindani kwenye taji hilo la mfungaji mabao au top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023. Kumbuka Fiston Kalala Mayele msimu uliopita aliweza kufikia rekodi yake hiyo ya mabao 16, lakini alikuwa kwenye ushindani kipindi kama hiki ambapo ligi inaenda tamati pamoja na George Mpole ambaye alikuwa Geita Gold ambaye sasa hivi anakipiga kule DRC Congo. Hivyo kama Fiston Kalala Mayele atakosa taji hili itakuwa ni mara ya pili akiwa na mwelekeo wa kwenda kuchukua, halafu matumaini yanakata. Sasa tunafahamu kesho Da Young Africans wanaingia dimbani dhidi ya Prisons kutoka pale pande za Mbeya, na Simba Sports Club wanaingia dimbani kesho pale Tanga pande za Tanga wakiwa wanaenda kumenyana na Coastal Union. Tunafahamu vikosi hivi vina wachezaji ambao ndio wanania hayo mataji na mechi zikiwa zinapigwa muda mmoja. Lakini kwa upande wa Young Africans, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla watapambana kumsaidia striker na kinara mabao hadi sasa ligi kuu Fiston Mayele kuhakikisha anafikia malengo yake ya kutoa tuzo ya kiatu cha mfungaji bora. Kaze amesema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya, wakati akielezea maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kufunga msimu huu wa mwaka 2022-2023 dhidi ya Prisons ya Mbeya. Amesema wanafahamu upinzani ulivyo hadi sasa, hivyo wataangalia kadri ya uwezo wao kumsaidia nyota huyo aliyekosa tuzo msimu uliopita kutokosa tena na kuweka heshima hiyo kwenye msimu huu. Nikimnukuu Kaze anasema kwamba kuanza kwake kesho uwanjani huenda ikawa hivyo, na sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunapambana kufanikisha lengo hili aweze kufunga mabao na kutoa tuzo hii, alisema Kaze. Hata hivyo ameongeza kuwa amesema kwamba amejipanga kupata ushindi kwenye mechi hiyo ili kuendana na tukio lao la kupokea kombe jipya na kwamba watakuwa na mafanikio mazuri kwa misimu miwili mfululizo wakitoa ubingwa huo. Kuhusu wachezaji watakaokosekana kwenye mechi hiyo, amesema kwamba ni Jesus Moloko mwenye kadi nyekundu, Bernard Morrison na Khalid Aucho mwenye kadi ya njano, na kwamba wengine wako fiti kwa mapambano. Mayele hadi sasa ana mabao 16 akimwacha mpinzani wake wa mabao akimzidi bao moja Saido Ntibazonkiza anayecheza Simba na kufanya vita hiyo kuwa nzito baina ya wawili hao. Striker huyo wa DRC Congo katika mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City waliotoka sare ya 3-3 hakuwepo, na sasa tayari amewasili jijini Mbeya na ameungana na wenzake kikosini kwa ajili ya mchezo wa mechi ya kesho. Pia msimu uliopita alishuhudiwa Mayele akikosa tuzo hiyo dakika za mwishoni, huku George Mpole aliyekuwa akichezea Geita Gold akitwaa kwa mabao 17 akimwacha bao moja, na sasa star huyo ameanza vita mpya na Ntibazonkiza wa Simba. Ntibazonkiza alifikisha idadi hiyo ya mabao juzi akifunga mabao 5 kwenye ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Polisi Tanzania na kuwa mchezaji pekee aliyeweka rekodi ya kufunga hat-trick 2 kwenye ligi kuu hadi sasa. Kwa upande wake, striker wa Yanga Crispin Ngushi amesema kwamba Wao kama wachezaji wameona ushindani wa kiatu cha mfungaji bora na kwamba wanaendelea kumpa moyo mwenzao Mayele, lakini kumsaidia ili kufikia malengo ndio kitu ambacho wanacho akilini. Nikimnukuu Ngushi anasema kwamba sisi tunajipanga kushinda mechi hiyo na tumeona suala la ufungaji bora na tunaendelea kumpa moyo na kufanikisha kuhakikisha anapata tuzo hii, alisema Ngushi. Hebu niambie hiki ambacho nakiona sasa hivi kuelekea kuwania ufungaji bora, ile tuzo ya kiatu. Saido Ntibazonkiza ambaye kesho anaingia uwanjani na klabu yake ya Simba wakiwavaa Coastal Union pale Tanga, lakini pia kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ambaye wanavana na Prisons na klabu yake ya Young Africans, ikiwa michezo yote inachezwa wakati mmoja. Wewe ubashiri wako unaweka wapi? Nani unamuona kwenye tuzo ya kiatu au ufungaji bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023? Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pia na Facebook pia. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat cover, wana cover za kufunikia magari, carpet za magari, spray za magari, Android radio wanauza size zote. Pia mziki wa magari unapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii kote wanapatikana kama k.d_car_accessories, inakuwa vyema sana. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.